Kuondoka yule bwana akaenda ile hela akaoa nini, kavaa pete kubwa la ndoa,
Mm. Mm. Mm.
akawa sasa anajisifu kwa watu, bwana,
Mm. Kwa watu. Aha. Aha. Mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto.
mimi nafanya kazi na mashangani, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Mimi sifanyi na watu kama nyinyi wazuri wabwege wabwege tu, nafanya mimi nasebeza la mashangani.
Ah. Aha.
Ah, mimi nikaona bwana ncheka ujinga sasa, na wazuri mimi
Mm. Wanakucheka.
wananicheka hadi mke wangu akapata habari zile,
Mm.
unaona bwana.
Mm.
Lakini yeye aliniambia twende location tukagawane.
Mm.
Mimi nikamwambia tukagawane location vipi? Hapa hapo hapo tunaingia tu sehemu tunagawana hela. Sio hela nyingi, amgawani ile eti 10,000 20 amgawani. Hela nyingi mnalihesabu burungutu moja kiasi fulani, basi ilobaki mnagawana burungutu. Na burungutu moja mtakuhesabu ndio miburungutu yote inakuwa iko hivyo.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Basi mimi nikashukuru Mungu. Lakini yule bwana simuonyeshi sura kumkunjia. Hiyo akaja akanipa shilingi 10,000. Akanipa shilingi 10,000 ndio hapo hapo niacha nikasema mama, hii hela kweli nyingi sana. Mama anipa shilingi 10,000 huyo. Nachukua vijana. Unaelewa? Mimi nikachukulia vizuri. Mjanja wewe au vipi? Ndio siku hiyo sasa najipindua. Jadi kuna dili
Mm.
ipo kule River Brothers.
Mm.
Nikamwambia poa, twende.
Mm. Mm.
Lakini yeye bunduki ya ana bunduki, kwenda location kachukue bunduki.
Nane.
Nikamwambia poa, nenda location, twenda kuchukua bunduki kwake sasa.
Mm.
Nikamwambia poa, tukaingia ndani ya gari tu mpaka mita yani basi tunafika kwao tu, anashuka tu, nampiga risasi hizi mbili, ba.
Mhm. Mbili.
Kageuza yeye akanipa mgongo, nikaona ndo huyu hapa hapa.
Mm. Mm.
Sijamwambia sijui enzabu tulia, sijui yeye alivyoshuka tu bwana na buya, akaona hapa hapa. Nikampiga za mgongo mbili, bwe bwe, kalala. Nikaona huwezi kutoka hiyo na kutosha. Nikageuza gari huyo ngine zangu zao na gari nofili gari nikaileta sehemu inaitwa Mawini, nikaichoma moto
Ilikuwa nani ya kwake?
kwake, nikaichoma moto kwa kupata ushahidi.
Mm. Ushahidi.
Ushanielewa?
Jamaa alikufa.
Sife vipi? Ufu. Na kuna mwingine
Mm.
huyo tulienda kuiba naye River Brothers,
Mm. Mm. Mm.
tukachukua hela
Mm.
nyingi tu.
Mm.
Sisi wabongo tuko watatu, sisi wabongo, yeye yuko peke yake.
Mm. Aha.
Tuliofika hiyo sehemu Datoni, yeye ndio mwenye bunduki kubwa.
Mm. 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 Mm.
Sisi tuko hatuna bunduki, hatuna chochote, unaelewa?
Mhm. Mhm. Mm.
Tulipofika pale
Mm.
briefcase tumelibeba sisi.
Na.
Tulipofika pale Datoni kama hosteli, kachenji bwana, lete hiyo briefcase.
Mm.
Ile briefcase alibeba mtoto mmoja anaitwa nani? Abu Kibaka.
Mm.
Abu Kibaka Akaambiwa na ule lete begi hilo.
Mm. Njoo YouTube ehe. Mm. Njoo YouTube live ehe.
Akaambiwa lete hilo begi.
Mm.
Yule bwana kabisa achukue ile begi.
Mm.
Uchukue ile begi.
Mm.
Mimi sasa nikawa namshangaa.
Mm.
Mbona ukachenji sasa begi alishikie yeye, bunduki kubwa alishikie yeye vipi?
Mm.
Kafungua gari yake kalitupia ndani.
Mm.
Hapo anatuambia sisi mafetu tusambeni.
Tondokeni yani.
Sisi sote tumepigwa na butwa.
Mm.
Kaambia wote ndio wapi na kati katika gari yako huko tunagawana.
Mm.
Wote tuko twende wapi? Na akataa anataka yeye twende wapi ate
Mm.
Na kati pale ndio Datoni tunapolala tunafanya tushafika, maana ile hela tungeigawa tu.
Mm.
Yeye hataki, anataka mpaka twende wapi?
Mhm.
Tukaona ana
Mgani kwenye gari umumu.
tuende na gari hataki. Naona
Aha.
bwana kawasha gari yake moto kaondoka.
Mm. Nyinyi mko kwenye gari au mko chini?
Tuko chini.
Na hela akashazichukua mzigo na wewe.
Yeye akashachukua yeye mzigo kashatupia ndani ya gari, ingieni ndani ya gari tuondoke.
Mhm.
Kashaingia ndani ya gari na bunduki kasalika katika kiti cha huku, maana sisi tuingie tambaa, sisi tukakataa.
Mm. Mm. Mm.
Katika kukataa amfuni wa vetu yeye kawashandinga huyo
Mm. Kaondoka.
ondoka. Sisi tukajiuliza, kwani maana wewe ndio watupiga kazi ya ukatudhulumu, ndio hivyo tena.
Mm.
Akasema poa, maisha au wewe tumeuchuna kama mwezi hivi.
Mhm.
Anajisifu sasa wanawake
Mm. Mm.
awashanganya asi balaa afu tunadhulumu vile vile.
Matusi, tupunguze matusi.
Sisi ni balaa afu tuna wakawati.
Mhm.
Kaambia la, sisi sasa tunadhulumiwa, wanawake wanatucheka ujinga hawa.
Mhm. Mhm.
Haya wamelaisha hiyo.
Mhm.
Yule bwana tumekaa naye anakuja sasa, anatunulia pombe,
Mm.
anaingia ndani ya gari yake huyo, akanunua gari ingine. Lakini wale wazuru wale,
Mm.
anajitamba kwa wale wazuru. Sisi nao anatuambia sisi inatuuma roho, unanipata vizuri, lakini roho inatuuma.
Mm. Mm. Mm.
Basi bwana akajipindua hiyo, kachukua mtungi, kachukua mtungi, kachukua mtungi, kachukua mtungi, kachukua mtungi, kachukua mtungi, kazidiwa. Ana sasa la kufanya, msaada wake ndio tumpe sisi. Unajua ukizidiwa kwa pombe ndembe ndembe, ujielewe.
Mm.
Kabisa tumchukue tumweke kiti cha nyuma, kwa ndinga ile dumu, tukaizungusha juu, tukashika mtaa chini, tukaleta Datoni sehemu moja ile ile hosteli, kuna sehemu moja kunaitwa nguru, kuna nani nguzo za nani zile za ghorofa, ndio gari tumeenda tukaipaki hapo, tukachukua mpira sasa, tukafungua tenki na huku tukafungua kioo, tukanyonya pup, tukatia kioo cha nyuma, mafuta kana mwagikia mle sasa, tu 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 tu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Huku tumekaa tunaangalia poa, tunajua
Mm.
tumaliza na hapo, ikabidi arushiwe njiti moja ya kibiriti bu, gari kaanza kuwaka wa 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 wa, na yuko nje, yuko ndani, tumempigia loki, tukakimbia juu ghorofani, tunaangalia chini.
Mm. Mm. Mm.
Inavyowaka moto.
Oya, gari ile, ujue gari na moto mkali,
Mm.
gari waka moto ile tika tika, ile nyanga nyanga, sio nyanga nyanga, akutoka mtu
Mhm. Mhm.
nyanga nyanga, akutoka mtu kabisa. Nikasema
Kwa Mungu ya mbali.
Mungu ya mbali hela ndio unalingia gari ndio hiyo, ichoma moto na moto ndio huo.
Mm. Na moto ndo huo.
Na hiyo hela kama ulimuonyesha mwanamke, basi ndio utatumia mwanamke hiyo, utaipata fresh.
Mm. Aha.
Tukaichuna
Na story ambayo nyingine ambayo ulifanyishiwa sasa ambayo hutaweza kuisahau.
nimefanishiwa bwana, mimi siwezi kuisahau ndugu yangu, ni nyingi, ni nyingi sana
Mm. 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 Mm.
na tuweze wote kabisa.
Tupe ambayo ile hoti kabisa ambayo yani hutaweza kuisahau, sema da pale nazo nyingi, lakini da hii ilinipeni sana.
Kushauri mimi nishataka kupigwa moto,
Mm.
Mungu akanisaidia tu nikaingia darajani, nikaenda kunasa katika daraja, unaelewa, ishatoswa baharini mimi, umeelewa?
Mm. Mm.
Hivi samaki hajanila
Tupe hiyo sama ya baharini hiyo.
ya baharini bwana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sasa hivi amekufa,
Mm. Naitwa nani?
anaitwa Dula, ni Dula Black.
Dula. Alafu washikaji zako wengi wamekufa, ni Mungu wewe anakupenda, alafu sasa Mungu hakupendi.
Mungu anipendi, kama angenipenda ndio kashanichukua. Unajua Mungu akikupenda lazima akuchukue.
Eh? Au ndio maana kuna wale wanasema huyu Mungu kampenda zaidi, ndio maana akamchukua. Kwa hiyo sisi tunabaki duniani Mungu hatupendi. Haiwezekani bwana, mimi nakukatalia bwana.
Nakwambia hajatupenda, anatupenda, sema hatupendi hivyo,
Mungu anatuacha sisi tumwabudu zaidi. Mm. Aha.
lakini kama akikupenda zaidi lazima akuchukue.
Sawa, twende kazi.